Mambo vipi? Unapatikana wapi sasa hivi? Unanisikiliza ukiwa wapi? Unanifuatilia pia ukiwa wapi kupitia hapa Dream Online TV? Karibu kwenye kalamu ya Swalehe Mawele. Mimi ni Kevin Novat. Natazama kulia kwangu, naona kumegubikwa na kiza kinene kisichomithirika. Taratibu nageuza shingo yangu na kushoto nako pia siuoni mwanga wa matumaini. Ghafla nafsi yangu inabubujikwa na machozi. Bado hatuyajui majaliwa yetu. Tumetawaliwa na leo yenye vikapu vya bashasha, na labda kesho yetu ikaandamana na usisa na kupoteza kila kitu katika uso huu wa dunia. Pengine ikatuacha miaka pomoni kupata mfanowe. Vijana wa sasa wanatuitia mashaka sana, wengi wao hawasomeki na ni ngumu kuzielewa nyendo zao. Ni hao wanaotubeba shubili kwenye chupa la asali, kisha wanaturambisha asali kwenye ncha ya upanga. Wao wana maisha mithili ya sunukwa pembezoni mwa bahari. Ni wafungaji wazuri, na hili halihitaji uwe mwanafunzi wa Harvard kuweza kulitanga. Wanajitahidi kwa uwezo wao, lakini si kwa daraja kama la kwake. Yeye amejenga pepo ndogo moyoni mwetu. Jina lake limewekwa katika vitabu vya rekodi, atabaki kuzungumzwa kama Chifu Mkwawa wa Wahehe katika kila jua liangazapo duniani. Yuko wapi Abdurrahman Musa, yule wa Ruvu Shooting aliyeleta utawala wa sungura katikati ya jamii wala nyama? Yu wapi Salim Aye aliyetugeuza wenda wazimu kumtazama mara kwa mara katika kibendera cha kona? Aye alibeba Mwadui mabegani mwake na kuipeleka katika nchi ya ahadi. Usiniulize kuhusu Saidi Banus, sina majibu ya kuweza kukubishia ama kukuthibitishia, na sitarajii kuyapata. Jana yake itabaki kuwa historia iliyobeba kesho na nuru yenye kiza. Labda angepita katika kiza cha za moyoni Mogela ili matukio yake yabaki kuwa kama hadithi ya kufikia ama ya kufikirika. Uliwahi kuwaza kama angekuwa uzao mmoja na Clatous Chama? Bila shaka tungempokea kama shujaa pale Julius Kambarage Nyerere kunako uwanja wa ndege na kumvika taji la uchifu. Nyakati zinakimbia kwa kasi, muda unazidi kumwacha, atapita kama ilivyopita wengine, ingawa hatasaulika kama walivyosaulika wengine. Si miujiza kuona anakimbizana katika ufungaji na waliotupa upofu na masikio ya uziwi machoni mwetu. Yeye ni moja tu, haonekani dalili za kuchomoza mwingine tena. Alikuwa lulu mbele ya Sven van Broek, akawa shujaa mbele ya Patrick Aussems, lakini Didi Gomez ana mengi ya kusema kumuhusu. Inawezekana yeye anamjua zaidi kuliko sisi tutumiao kalamu zetu kumtaja. Huyu si mwingine, huyu ni John Raphael Bocco, wengi walipenda kumuita Debayo. Kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa watu wenye haiba ya upole kwenye sura yao, mrefu, ambaye kwa kiasi kikubwa amezitumikia timu za Azam kwa mafanikio makubwa, lakini Simba pia kwa mafanikio makubwa. Huyu ni mfungaji bora wa msimu uliopita. Basi na shaka inawezekana kuna vijana wengi wa Kitanzania wanaochipukia, lakini mfano wa John Raphael Bocco bado hatujaupata. Au ni nani waweza kunipa majibu? Labda tukategua kitendawili hichi. Asante Mawele, Salehe Mawele kwa andiko hili. Mimi naitwa Kevin Novat, niishi hapo tu, lakini hadithi yangu inatueleza kuhusiana na safari ya John Raphael Bocco na baadhi ya washambuliaji waliopita, lakini yeye bado stori yake inaendelea kuzungumzika. Huyu ni Mtanzania mwenye magoli mengi huenda kuliko Mtanzania mwingine yeyote katika rekodi za ufungaji hapa Tanzania. Kila laheri John Raphael Bocco. Mwenyezi Mungu akuepushe na majeraha, uendelee kuwa miongoni mwa wale wapambanaji wa kweli mbele ya washambuliaji hatari kina Meddie Kagere, Chris Kope, Mutshimba Mugalu, lakini bado alipata namba na kuweza kuchomoza kuonesha umwamba wake. Kwaheri na uwe na wakati mwema. Maoni yako ni muhimu, lakini hakikisha pia kwamba una subscribe kupitia hapa Dream Online TV.